Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Novemba 20 hapa mpenzi mtazamaji, siku ya Jumanne mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambapo kila siku tunakutana hapa napokusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni sikukuu mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa ambapo nadhani itakuwa ni mapumziko huko nchini Tanzania mpenzi mtazamaji, basi nikukaribishe mimi katika siku yako nzuri ya mapumziko, basi niweze kukupatia vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Kama bado huja subscribe channel yako hii hapa, hebu fanya hivyo basi. Neno zuri hili hapa ambalo limeandikwa subscribe, hebu wewe fanya kulibonyeza kidogo tu na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, ambapo kama kwako lipo kwa Kiswahili basi hilo neno utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya tu wewe ni kulibonyeza na unakuwa tayari umeshajiunga, na tunakuwa pamoja kabisa kila siku asubuhi na mapema hapa tunapokuwa tunakusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameandikwa kila siku hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda sasa, nianze na gazeti hili hapa la Uhuru. Kama unavyoliona gazeti la Uhuru hili hapa wenyewe gazeti la Uhuru wanaanza kwa kusema kwamba jinsi Stars inavyoweza kufuzu AFCON kiulaini. Amunike achimba mkwara, nidhamu ya mweka pabaya Banda, kipigo cha muibua Mexico, anakwambia posho nono za tajwa kuibeba Lesotho, anakwambia kocha Simba kumaliza biashara mapema. Pia anakwambia Luka Modric hana hofu na Ballon. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona ili hapa la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Pia katika kurasa za nyuma gazeti la Tanzanite wanakuambia kibarua cha Amunike njia panda, anakuambia Tarimba zitachukua fomu kugombea Yanga. Pia anakuambia Simba mambo safi, Mbabane hawatoki. Haya, hiyo ni Tanzanite mpenzi mtazamaji. Sasa tuingie katika ukurasa wa mbele gazeti hili hapa la Tanzanite wanakuambia bilioni 150 za kumng'oa JPM 2020 za naswa. Wanakuambia daiwa zilikuwa za Charles Kimei, genge lake aliondoka CRDB siku 240 kabla ya muda wake. Anakuambia wakulima Tandahimba wampongeza JPM kwa kupanga bei ya korosho. Pia nakwambia Majaliwa awataka wananchi Ruangwa kujenga mabweni. Ukurasa wa 10 unaweza kuikuta hii hapa habari katika gazeti hili hapa la Tanzanite. Mpenzi mtazamaji, twende tena katika gazeti jingine la Sauti ya Watu, Tanzania Daima, katika kurasa za mbele hapa wanasemaje? Tanzania Daima katika kurasa za mbele wanakuambia JWTZ waibua taharuki, wazingira maduka ya kubadilisha fedha, polisi JWTZ warudishiana mpira. Wanakuambia uongozi wa wafanyakazi wa kampuni ya Free Media watakia Waislamu na Watanzania wote heri ya sikukuu ya Maulidi. Anakwambia mwanafunzi avunjika kiungo mkono akisaka fedha ujenzi wa madarasa. Pia anakwambia Amunike akemea Usimba Stars. Haya, pia hapa nakwambia muswada vyama vya siasa waduwaza wengi, serikali imeingizwa mkenge. Anakwambia mwekezaji kiwanda cha kubangua korosho ajipanga kuiburuza kortini. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma Tanzania Daima wanakuambia Sarri amfagilia Mourinho kinoma, anakuambia wachezaji African Sport wa mwaga machozi, Amunike akemea Usimba Stars. Pia anakuambia Mwakyembe ataka Watanzania watulie, awa Mbogo. Huyo Amunike anakuambia awa Mbogo asema jukumu la kupanga timu ni lake. Abdi Banda nidhamu ya Mponza Lesotho. Hiyo ni Tanzania Daima katika kurasa za mbele na za nyuma. Twende moja kwa moja katika gazeti nyingine la Nipashe. Ili hapa Nipashe nakwambia tunawatakia Waislamu wote sikukuu njema ya maadhimisho ya wazazi.
Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu, anakwambia hujuma kubwa mauzo korosho. Anakwambia tani 23 zenye thamani ya milioni 75 za ibwa Kigogo abanwa na kuwalangua wakulima kwa bei ya 1500. Mwingine achinja ng'ombe na kubadilishana na nyama kwa korosho. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia uwawa kwa panga akuzuia ubakaji. Anakwambia mwananchi amshtaki Warioba kesi ya bilioni 2. Haya, kwa nyuma Nipashe wanakuambia uchaguzi Yanga bado kala moto, wanachama waweka msimamo wa mwenyekiti benchi ya ufundi laomba Amunike atetea upangaji kikosi. Haya, hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja sasa kwa Mwananchi. Mwananchi wanakuambia hakimu Luhango alivyokutana na rais wa majaji, hakimu njiani. Anakuambia harusi ya Lulu na mpenzi wake wa muda mrefu Majizo ya Nukia. Pia anakuambia maduka ya dola yazingirwa na dola ni Arusha, taasisi za tupiana mpira, shilingi ya shuka thamani. Anakuambia siri ya fichuka kipigo cha Taifa Stars Lesotho. Pia anakuambia mbunge Kafu alivyobadili giangani. Wachumi kumradhi, wachumi watoa angalizo kuhusu korosho. Haya, hiyo ni Nipashe ni Mwananchi mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma nakwambia siri ya fichuka kipigo cha Stars. Hapa pichani unaona wachezaji wa Stars wakifuta machozi, wakilia kabisa mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania anakuambia korosho za badilishwa kwa nyama ya ng'ombe. Anakuambia watu 20 wakamatwa wakiwamo diwani wa upinzani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari kama unavyoona hapo. Anakuambia Trump amkingia kifua mwana mfalme wa Saudia. Anakuambia wachezaji Stars wa mwanika Amunike. Ukurasa wa 24 unaikuta hii hapa habari. Anakuambia wafanyakazi mwendo kasi wa sota rumande siku 60. Shaka siasa ya ujamaa na kujitegemea haijafa. Ukurasa wa pili pia unaweza kuikuta hii hapa habari. Mtanzania kwa nyuma anakuambia wabunge washindana kuicheza kwaito. Pia anakuambia wachezaji Stars wa mwanika Amunike. Mtanzania katika kurasa zake za nyuma pamoja na mbele. Twende sasa tuingie katika magazeti ya michezo. Tuanza na gazeti hapa la Mwana Spoti, wanakuambia Yanga bado moto, Tenga pewa mzigo. Wanakuambia Waziri Mkuu Majaliwa aingilia kati ishu nzima fomu nazo zawa moto. Anakuambia Man United Real Madrid wavamia APTL, mgogoro chanzo cha kipigo Stars. Anakuambia Kapombe amtibua Aussems Msimbazi. Kwa nyuma gazeti la Mwana Sport wanakuambia ni huzuni, Mane atukanwa na mashabiki Senegal, amwaga chozi. Sawa sawa, hilo ni Mwana Sport kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji. Sasa twende nikupeleke tena katika gazeti nyingine la michezo, ni gazeti hili hapa la Bingwa. Gazeti la Bingwa wenyewe wanakuambia wachezaji Stars walia na Amunike, anakuambia Stars Baka Bayern waitamani Arsenal. Pia anakuambia Mbelgiji haijaona Mbelgiji sijaona mchezaji Yanga adai nyota wote Jangwani hakuna mwenye namba. Msimbazi anakwambia amtaja anayemuumiza kichwa. Pia anakwambia Samata kuzidi kuoga noti Ulaya. Anakwambia milioni 40 kumng'oa Ambokile Mbeya City. Haya, chini hapo kidogo anakwambia Yanga waifuata Mwadui kibabe. Anakwambia ondoka usiku mnene furu mziki, ajibu apania kuzidi kumuumbua Amunike. Haya. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Kalisa aibuka aomba kazi Madridi. Anakwambia LeBron atupia vikapu 51 kiua Miami Heat. Anakwambia Modi kiwala haiwezi Baloni. Alafu anakwambia mjipange mabosi Chelsea waingia msituni. Sawa sawa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa. La Ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, siku nzuri kabisa, siku ya Maulidi ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huo na asante sana kama umesha subscribe channel yako hii hapa. Kama bado basi fanya hivyo, bonyeza ile hapo neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi hili hapo limeandikwa fuatilia, libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku hapa hapa katika chaneli yako hii hapa. Nikutakia siku njema na asante kwa kuwa na mimi.